Na kusalimu katika jina la Bwana, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Shuhuda za Imani. Karibu sana. Tufuatane mwanzo hadi mwisho, tena tubarikiwe kwa pamoja na simulizi za watu mbalimbali namna ambavyo wameipata imani hii ya Waadventista wa Sabato. Ilitokea wapi, walipitia yapi, na leo hapa studio na mgeni wangu anaitwa Jenifer Mrema. Mimi ni Sharifa Mgalulo, twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Twende tubarikiwe na simulizi hiyo, kwake ilikuwaje? Basi tunakufahamu mengi. Wakati mwingine inawezekana si mgeni kwako, lakini kwa hivi kwangu ni mgeni, kwa sababu leo amekuja kivingine tofauti na vile ambavyo umemzoea. Lakini awali ya yote, kwanza tupate ombi. Na kushukuru Mfalme wa Amani, Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Shuhuda za Imani. Tunakuomba utubariki wote wanaofanikisha kipindi hiki na yule ambaye anafuatilia akiwa pale nyumbani. Lakini pia mbariki Jenifer kwa simulizi yake hii, iende ikaguse maisha ya mtu fulani pale alipo. Ndivyo tuombavyo katika Kristo Yesu. Amina. Baada ya kupata ombi hilo fupi, na sasa moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa siku hii ya leo kwa kumkaribisha mgeni wangu hapa studio ili aweze kutubariki na simulizi yake ya imani. Karibu sana.
Asante sana Sharifa.
Karibu katika kipindi cha Shuhuda za Imani, uje kutubariki namna ambavyo imani hii kwako ilifika, ili na mtu fulani pale saizi anakutazama aweze kupata kitu kupitia wewe. Kwa kwanza tu kwa imani hii wewe kwako ilifikaje?
Inaweza ikawa story fupi, inaweza ikawa ndefu.
No.
Safari, kila kitu unachokifanya kwenye maisha tu ni kwa sababu. Na kila mtu unayekutana naye kwenye maisha ni kwa sababu.
No.
Naweza kusema mimi nimeanza kusikia Uadventista nikiwa shule sekondari. Kuna marafiki ambao nilikuwa nakaa nao, si jirani sana lakini ni eneo moja. Kwa hiyo kwa namna hiyo tulikuwa tunaenda shuleni pamoja, tunakutana kwenye kituo cha daladala pamoja. Tunapanda gari pamoja, tunaondoka pamoja, nyakati za masika, mvua zinanyesha, tunaitana ili tukifika shule tufike pamoja. Sasa Ijumaa kulikuwa kuna vipindi vya dini, kama ilivyo ada tunagawanyika. Mimi nilikuwa nagawanyika naenda kwenye upande wangu na wale wananiambia, sisi ni Wasabato.
Upande wako
Wasabato au Wasabato gani? Yani alafu sasa siku zikaenda, siku moja unajua maisha ya shule haya ni, yani kuna siku vitu unachungulia chungulia.
unashangaa.
Nikajikuta nimeingia kwenye darasa lao. Sasa nikasema mbona hawa sasa kama hawanogi, yani wamepoa.
Yaani ulikuwa unamaanisha nini kusema vile hawana wametulia?
Yaani nyimbo zao wanaimba sawa, wametulia kwa upole, yani unasikia tu amina. Alafu kingine kilichokuwa kina nini ni maeneo ambayo tulikuwa tunaishi, kanisa la Wasabato lilikuwa ni karibu sana. Karibu, yani wakiimba zile nyimbo zao, kanisa lilikuwa liko juu, si tuko kwenye kwa chini.
Kwa chini.
Kwa zile vile wanaweka speaker wanafungua nini Sabato jioni tunasikia. Mama yangu ananiambia Wasabato hao? Wasabato hadi wewe umewajua. Na njia na kanisa liko barabarani. Ni kanisa la sijui ni kwa tunaishi Makoka. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunasikia sana. Tunasikia sana. Basi tukaendelea na maisha, tukamaliza form 4 tukaachana. Kila mtu akawa na maisha yake.
Sasa ni kitu gani katika kusikia? Sasa wewe imani uliipata shule, nyumbani, na ni kitu gani ambacho kwa siku ulikisikia mpaka ukasema sasa na mimi nataka nianze kujifunza imani?
Sasa kabla sijaenda kwa kitu ambacho nimewahi kujifunza, nimewahi kukisikia, basi nilivyomaliza hii shule pale nikaenda kusoma uandishi wa habari. Nyumbani walikuwa hawataki. Nenda kusoma juu uandishi wa habari, yani hawaelewi. Basi mimi nikamwambia mimi nataka nisome na nadhani hicho ndio kitu ninachokiweza. Na mimi sikuwa nawaza uandishi wa habari, yani kuonekana kwenye runinga au kusikika kwenye radio, no. Nilikuwa nataka niandike.
Kwenye magazeti.
Niandike kwenye magazeti, yani niwe na column naandika, yani nawasilisha mawazo yangu basi. Ai, mawazo yanapingwa yanapingwa. Nikasoma nikamaliza. Nilipomaliza kusoma nikatafuta field. Nimehangaika kweli kutafuta field. Akatokea tu mtu mmoja anajulikana, yani ni Msabato. Anamfahamu mama yangu. Mama yangu akamwambia, mwanangu amesoma uandishi wa habari anatafuta field kweli amekosa. Akamwambia kweli? Akamwambia kuna redio moja inaitwa Morning Star. Mlishawahi kuisikia? Mama akasema hapana.
Ni ya Wasabato. Mwambie apeleke barua yake pale.
Na wewe ulikuwa unaifahamu?
Hata nilikuwa sifahamu. Umeona? Nikapeleka pale, nikapeleka barua kipindi hicho radio. Nikapeleka na radio nyingine ambayo tulikuwa tunaambizana na wenzangu shule. Basi tukawa tumekaa tunasubiria. Wakati tunasubiria kama mwezi hivi nikapigiwa simu, nakubaliwa kufanya field. Sasa nikaa namwambia mama, mimi tena niende kwa Wasabato? Sasa nitakaaje? Yaani utakuwaje? Kwani sasa kupitia wale majirani na watu ambao walikuwa karibu na mama, nikawa tunawauliza hivyo Wasabato wanataka ufanyeje? Uvue, yani uvue kila kitu ambacho unacho. Na maisha yangu zamani nilikuwa navaa hereni, yani unavaa vile maisha yako vile ulikuwa umeyazoea. Mtu mmoja akaniambia hutaki kwenda na hereni, yani utakuwa uende tu wewe peke yako. Nikamwambia haya sawa. Basi siku ya kwanza
Na uliipokeaje hiyo? Maana kwa wakati mwingine wengine kwa kwangu ilikuwa ni changamoto sana.
sasa kingine ambacho kilikuwa kinanifanya nisione ugumu ni kwa sababu nilikuwa nataka ile field. Yaani lazima nifanye field, nijazie ripoti nipeleke shule. Umeona Sharifa? Basi nika siku ya kwanza nikaja kweli field, nikavua hereni, kaficha, maisha yakaendelea. Siku ya pili ya tatu nikajisahau.
Kijana.
Nikaja nazo. Kuja nazo mtu mmoja akaniambia, Jenifer, sasa kwa nini unapenda kuvaa hizo? Nikamwambia hii si urembo. Kwani ukiwa hivyo jinsi ulivyo hauna urembo? Nikamwambia hivi vinaleta ladha. Akasema hapana. Yaani wewe ni mzuri hata kabla ya hizo nyongeza. Kafikiria. Sasa huyu ananinyima kufanya vitu vyangu, mbona tena huu sabato utakuwa ni mgumu na hapa kufanya kazi. Basi nikaenda nikamwambia mama, akaniambia sasa hivyo mbona ni vitu vidogo, unaweza ukatoa ukaendelea. Basi nikaendelea, nikatoa, nikaendelea, nikafanya field. Nashukuru Mungu, nikafanya field, nikamaliza. Nilivyomaliza kufanya field, nikaomba muendelezo, yani wa kufanya ile volunteering, ni ile kujitolea. Nikakubaliwa. Wakati huo nilikuwa naenda shule na kuja huku. Na hivyo hivyo mpaka nikakoma. Katikati hapo sasa ya kujitolea ndo safari ya imani ikaanza.
Nakaa vizuri sasa. Ili iniingie ipasavyo.
Sasa wakati huo manager wa radio alikuwa ni mchungaji Kaniki. Basi kulikuwa kuna effort inaendeshwa. Effort ikaenda, na mimi nilikuwa hayo mahubiri lazima niyaweke on air. Yaani au akiwa anahubiri live lazima niende pale. Si unajifunza, yani unakuwa pale, kila kitu unatakiwa uwe pale.
Ukaja kusema
Mtu anaweza kuambia hivi tumefanya hivi na hivi, wewe ukiambiwa practice utaweza? Anasema wewe si umefanya njia hii na hii, okay sawa, kumbe umeelewa. Basi hiyo ilikuwa ni njia ya kujifunza. Basi unasikiliza na nasikiliza nasikiliza. Mwisho wa effort, mchungaji Kaniki akaniuliza, Jenifer, si umeshasikiliza? Nikamwambia nimesikiliza. Kwa nini?
Lakini wewe ulikuwa unasikia kwa lengo la kujifunza, ulikuwa unasikia kwa sababu tu inakubidi usikie?
Nilikuwa nasikia kwa sababu inanibidi nisikie, na kingine pia nilikuwa najifunza. Akaniambia kwa nini usibatizwe? Mimi nibatizwe? Mimi si nishabatizwa? Hamna. Unabatizwa, ubatizo wa maji mengi. Akanifundisha, akanipa mafungu pale. Nikamwambia subiri, ni subiri kidogo pastor, ili niende nikaseme nyumbani. Nikaenda nikasema nyumbani, nikamwambia mama. Lakini nilikuwa naenda kwa mama ila na mawazo, huyu mama atanipokeaje mimi? Yaani umeshaenda huko ndo umeamua ubadilishe nini? Basi siku ilikuwa jioni tu nikamwambia mama, pale ofisini kuna mahubiri yameendeshwa, lakini pia nimesikiliza mchungaji ameniambia nibatizwe. Mchungaji amekwambia ubatizwe? Nikamwambia kweli? Nikamwambia ni kweli. Wewe unajisikiaje? Kitu ambacho sikukitegemea. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Yaani wewe unajisikia ubatizwe au ubaki? Nikamwambia mama, Mimi najisikia nibatizwe.
Subiri kwanza kabla hujaendelea nikukatishe kwanza. Ina maana wewe ulikuwa tu baada ya kuambiwa na mchungaji, lakini haukuwa na mwenyewe maamuzi yako kama yako.
Sasa maamuzi yangu kama yangu hayakuwepo, lakini vile mchungaji alivyonishirikisha kwamba ubatizwe, alafu kuna watu walikuwa wameshaniambia kwamba yani nilikuwa nimeshaanza kujifunza kile kitabu cha Tumaini Kuu, wale wakina John Huss, kwamba watu walikuwa wanaitetea imani hata mpaka unajiona wanatumbukia. Nikawa najiuliza, ni watu aina gani wanatetea imani? Yaani na kuna nini huku kwenye hichi kitu mtu ambaye anakipambania namna hii? Yaani kuna nini? Yaani ninajifunza. Na kile kitabu cha Tumaini Kuu ni moja ya vitabu ambavyo navipenda kwa sababu ninapovisoma vinanifanya nijisikie sijapambania imani kiasi kile ambacho wale wakina John Huss wamefanya.
Imani bado
Kwa hiyo Sharifa, safari yangu ikaenda, mama akanikubalia.
hakuwa na shida yoyote.
Mama akaniambia, mimi sina shida kama umeamua hivyo, sasa kazi utapata wapi? Mama alikuja kunichallenge, unajua unakuwa msabato, kwani utaendelea kufanya kazi hapo? Na unajua kuwa msabato. Uzuri mama yangu alikuwa na marafiki zake wa sabato na anaelewa huko wa sabato vile wanafanya. Unajua Jumamosi hautaka ufanye kazi, na Jumamosi ndio siku ya kupata hela.
Ikawa challenge kidogo.
Nikamwambia mama, sasa nitafanya nini? Nakumbuka neno aliloniambia, akaniambia hayo mengine yote tunaweza tukawa tuna mashaka nayo, ila kwa sababu wewe ni kijana na umeamua kufuata njia ambayo ni sahihi, umeamua kubatizwa uwe Mwadventista msabato, mimi sina neno. Wewe nenda, umechagua fungu ambalo ni sahihi.
Na ulivyokuwa unawaza hivyo kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ya kazi, wewe kama kijana, na kabisa wakati huo kijana yote anapenda pesa na pesa ndo maisha, na ukiangalia kweli imani haikufanyi hivyo Jumamosi ufanye kazi. Kama kijana mawazo yake yalikuwaje na mpaka ukafika kukata shauri
Ilikuwa ni changamoto hapo katikati. Ilikuwa ni changamoto kwanza kwa sababu hayo maisha sijawahi kuyazoea.
ya Jumamosi kukaa bila kazi?
Ya Jumamosi, yani sijawahi kuyazoea. Kwa sababu hata nilikuwa nafanya field namaliza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili naenda kanisani kama kawaida. Umeona? Yaani ni maisha ambayo kiukweli sijawahi kuyaishi. Alafu tena unakuja unayaishi, afu unakutana na hizo challenge. Ila ninachoshukuru Mungu Sharifa, baada ya kubatizwa sikuondoka radio.
Ukawa unaendelea
Nikawa nimeendelea kujitolea, nimeendelea kufanya kazi, nimeendelea. Yaani hicho ndicho haswa namshukuru Mungu, kwa sababu ingetokea unajua ingetokea ukapata challenge kidogo ukatoka, alafu ukaenda tena huku, unajiuliza mara mbili mbili tena, nibaki, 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 nibaki.
sasa. Sawa. Sasa katika uamuzi wako huu huoni kama kuna dhana kama kumbe wewe tu uliipokea imani ili upate kazi na sio kwa sababu ya kumwamini Mungu?
Hapana. Kitu kingine, kitu kimoja mamangu aliniambia, hakikisha haupokei imani ya Kiadventista ili ufanye kazi hapo. Nikamwambia mama, sasa unaponiambia hivi unamaanisha niendelee kubaki hapa hapa kwenye radio? Akaniambia hapana, ukipata kazi popote unafanya, lakini hakikisha unaitetea imani yako kama walivyo wanaitetea imani watu wengine imani. Kwa sababu yani mama yangu ameishi, ninachosema mama yangu ameishi na Waadventista na anajua vile siku ya Sabato hawapo, hawafanyi, hata kama wana mashine ya kusaga mtu asage, hata kama ana shughuli ya kwenda haendi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa ananisisitiza, hakikisha hautafanya kazi siku ya Sabato. Yaani kabla sijabatizwa sasa. Nikamwambia sawa, lakini Mungu atasikia maombi yangu. Pia natamani, nikamwambia natamani kuendelea kufanya kazi pale radio, nibaki. Akaniambia kama ndilo ombi lako basi Mungu alifanikisha.
Amina.
Na ndilo limefanikiwa.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tukiwa tunasonga mbele, kipindi ni Shuhuda za Imani. Jenifer Mrema kwa siku ya leo ndio anatusimulia simulizi yake Hiyo ilikuwaje mpaka leo hii anakuja kutusimulia hapa. Tutakwenda kuendelea kujifunza mengi kwake. Tunataka kufahamu, sawa, mama yake alimkubalia vipi, upande mwingine ndugu, maisha baada ya imani ilikuwaje, changamoto zipi nyingine alizozipitia na mambo kama hayo. Basi baki hapo hapo ili tuende kujifunza zaidi. Mungu akubariki ukaendelea kubaki ofisini.
Yeah, Mungu alinibariki nikaendelea, hakuwa na shida.
Na mama yeye hakuwa na ndugu wengine wote, wazazi, baba kule wote, ilikuwa tu sawa.
Kuna wengine hawaelewi. Kuna wengine hawaelewi hata mpaka sasa hawaelewi. Na ilipokuja hawaelewi zaidi ni baada ya kusema sasa naolewa. Jamani, nimepata mchumba naolewa. Huyo ni wa dini gani huyo mchumba? Yaani ndo swali la kwanza.
Kwa nini wakati huo, kwani walikuwa wafahamu kuhusu imani yako hii?
Wanafahamu kwamba mimi ni Mwadventista, lakini sasa si wamefahamu mimi nimekuwa Mwadventista kwa kuamua mwenyewe, na wengine walikuwa wanashutumu, wanasema huyo ni mama yake, huyo ndo amesababisha amekuwa hivyo. Yaani wanajua nguvu nyingi zimetoka nyuma ya mama. Basi huyo ni mchumba wako, nikaambia ni Msabato. Mwenza, kwanza Sharifa, nikwambia mimi ni binti wa Kichaga. Kuna hizo mambo za Kichaga tuachane nazo, lakini pia kuna hizo mila na vitu vingine. Wakawa wanawaza, sasa ukiolewa na huyu au watu mambo hawafanyagi, yani
Mila si nini kama hayo.
kwa hiyo kidogo yani ikawa yani mtu anaweka beria, yani inakuwa unaona vikwazo. Lakini ninachomshukuru Mungu, kuna watu waliokuwa upande wangu wakaniambia usiogope. Yani usiogope, hivyo vitu ni vya kawaida, vikikataliwa huko vitakuja huko. Kwa hiyo kwenye ile process kidogo unatingishika, maana walijua kwamba nitapata mwanaume atanihamisha, atanirudisha nilikokuwa awali. Lakini nimeolewa, nimezidi kusalia na ninasalia hata sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa safari ikaenda, nikaolewa, maisha yakaendelea. Lakini hapo katikati kuna watu wengine kama ndugu hawanielewi, unapoteza fursa nyingine
Wana kwa sababu ya imani na vitu kama hivyo.
kwa sababu ya imani. Mwingine anaona yani kitu changu nafanya wewe, yani sio mmoja wao, hakuiti, anaona bwana huyu Msabato. Mtu mwingine anafanya shughuli Jumamosi, huyo Msabato bwana achana naye.
Sawa. Ukiacha masuala hayo, ndio katika safari yako ya imani ni jambo gani kubwa au gumu ambalo umekutana nalo kusema hili jambo sitakuja lisahau maisha yangu yote?
Sidhani kama nimewahi kukutana na kitu kigumu. Kitu ambacho niliwahi kufikiria kitakuwa ni kigumu sana kwenye maisha yangu ni ile kupata kibali kutoka kwa mama yangu kwamba sasa mama, nimekuwa Mwadventista. Lakini kwa mama yangu kulikuwa ni palaini, patelezi. Hata sasa anakubali, anapenda, anafurahia. Naweza kusema mshabiki wa kwanza wa imani yangu alikuwa ni mama yangu, na ni mama yangu hata sasa. Kwa hiyo hata sasa anafurahia. Kwa hiyo sikuwahi kukutana na vile vikwazo vigumu, japo kuna nyakati nyingine hizo unajihisi kwamba you're not familiar with, yani uko familia na ndugu wanakuona hivi wa nini, lakini ni vitu ambavyo vinavumilika, sio vitu vile ambavyo vina machungu zaidi vya kunikatisha, sio vitu vya kunikatisha.
Ya kukatisha tamaa. Na vipi kwa wale ndugu zako wengine ambao wale naamini wengi ambao hawaifahamu imani hii, ushapata muda kwa kujifunza nao, kuna siku moja waweze kuwa kama wewe?
Ya, najifunza nao, lakini pia kingine ninawapatia vitabu wawe wanasoma. Unajua nyakati nyingine inakuwa ni ngumu kumfuatilia mtu kila siku, lakini kuna vitabu vile vya kesha. Kesha la Asubuhi ni moja ya kitabu ambacho nakipenda sana kwa sababu kina vitu ambavyo vinakufungua afu vinatengeneza asubuhi yako. Kwa hiyo nawapatia, nawaambia ukishinda kusoma asubuhi, limeandikwa Kesha la Asubuhi. Ukishinda kusoma asubuhi, soma basi hata jioni kabla ya kulala. Basi mtu anakuwa anasoma, anaendelea maisha yake yanaendelea. Lakini mtu mwingine anasema ukienda pale kwa Jenifer bwana Jumamosi hamna kitu bwana. Yaani Jumamosi either yani ni kimoja, uchague kulala ama uchague kuambatana naye kanisani.
Au kanisani.
Kwa watu wengine wanasema bwana bwana bwana. Basi
Hakuna hata mmoja ambaye mpaka saizi alisha kupata kuelewa na kukata shauri la kiimani?
Hakuna hata mmoja aliyekata shauri, lakini pia wako kwenye hatua za kujifunza na ni wanafunzi wazuri kwa sababu kila wanachokiona wanauliza na kila pia wanachoangalia wakiangalia kwenye TV pia wanauliza.
Yeah.
Unaweza ukashangaa tu siku mtu anakwambia, yani nimesikiliza ubiri fulani, amerekodi kile kipande, naweza nikalipata, au unaweza ukanielezea hapa ilikuwa inamaanisha nini na nini. Kwa hiyo unachukua muda, unakutana naye, unaelezana, safari inaendelea. Kwa hiyo safari ya imani, Sharifa, ni hatua. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaombea ili kila siku tunapopiga hatua, basi Roho wa Mungu azidi kunong'ona nao taratibu taratibu. Sitamani kutumia nguvu nyingi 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 kusema lazima mbadilike. Yaani sipobadilika
Ni kitu ambacho ni cha muda.
ni kitu ambacho ni cha muda, taratibu, mtu ajifunze, aelewe, apate kupambanua mambo. Kama mamangu, hii mikutano ambayo inafanyika ya net event huwa ni mfuatiliaji mzuri sana. Ikipita kipindi kirefu anakuuliza, kwani mikutano inafanyika lini tena rafiki yangu? Na wewe mama, subiri inakaribia. Yani uniambie mapema ili nisikose, nipange ratiba zangu nisikilize.
Upange ratiba zake vizuri.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Vipo. Na katika safari yako wewe, katika kujifunza kwako, ni jambo gani hasa la pekee ambalo wewe hilo ulijifunza au kitu ambacho ulikisikia usema hili kwangu ni tofauti kabisa, nikitoka kule nikilinganisha kule nilikotoka na hapa, ndio ambayo hilo lilikupelekea ukakata shauri?
Tofauti ziko nyingi, Sharifa. Kwanza ukianza kuangalia kwenye amri 10 za Mungu, tofauti tayari ipo. Kwa hiyo ukianza kuangalia pia mafundisho ya, sitamani kuongea sana, lakini tofauti ipo na ni kubwa kubwa sana. Kubwa sana. Napenda kusema mimi ni mtoto ambaye kwetu tumelelewa kwenye imani. Mama yangu lazima uamke asubuhi, ulikuwa Jumapili uende kanisani. Hakuna kulala. Mafundisho lazima uhudhurie. Ibada zile za watoto lazima uhudhurie. Kwa hiyo nimekuwa hivyo, nimekuwa na vitu vimejengwa toka nikiwa mtoto. Na huku tena najifunza, tena nashukuru Mungu sasa hivi najifunza na vingine vya ndani zaidi kwa sababu nina mtoto.
Kwa naendelea kujifunza.
Naendelea kujifunza, unaona, yani unaona vile vitu, vile mtoto anakuwa, anahama madarasa, anatoka adventure, anaenda PF, anaenda, unaona, kumbe kuna vitu vilikuwa hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kubwa sana, Sharifa. Na vingine hadi wewe mwenyewe unashika mdomo unasema, kumbe ilikuwa ni hivi, kumbe sivyo vile ambavyo nilikuwa naamini. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, Sharifa, inakufanya uelewe kwamba kuna nafasi. Na kitu kingine, tulikuwa sawa tunasoma Biblia, lakini sio kinamna ambavyo ninasoma sasa hivi. Sio kinamna hiyo. Kwa sasa hivi najikuta yani sikuwa namiliki Biblia kipindi hicho, lakini baada ya hapo najikuta okay, natakiwa kuwa na Biblia yangu, natakiwa kuwa na vitu vyangu. Kwa hiyo najifunza, nasoma zaidi na zaidi na zaidi.
Dakika nazo zinatutupa mkono, mambo ni mengi, lakini tukiwa tunakwenda mwishoni mwishoni, nitakuuliza maswali mawili kwa pamoja. Swali la kwanza nikuulize, ni kitu gani ambacho hautakuja kusahau kusema safari yangu nimepita, lakini hili jambo sitakuja sahau katika safari yangu hii ya imani? Na utakuja kujibu pamoja na ile hapa. Saizi kuna mtu pengine anakufuatilia, anakutazama, lakini anapitia changamoto kadhaa za kiimani. Unampaje au unaambia neno gani ambalo litakwenda kumtia moyo ili asije akaona kama amekosea?
Jambo ambalo sitakuja kulisahau kwanza, na sikutegemea kama ningekuwa mwajiriwa wa shirika hili la Tanzania Adventist Media Channels, kwa sababu baada ya kubatizwa unajua maisha mengine pia, afu umeshakuwa unatamani kufahamu. Pia nashukuru sana wachungaji walinilea, waliniweka karibu, lakini pia walinifundisha. Lakini pia kitu kingine ambacho sitasahau ni vile mama yangu alivyonikubalia na kuniambia sasa umekuwa kijana na umri wa ujana una mambo mengi sana. Kama umechagua njia hii ya kwenda kanisani, nenda, na mimi nakutakia baraka zote. Hicho ndio kitu ambacho sitasahau na ninakisema na nimwambia mama, kuna kitu uliniambia wakati huo, Unaweza ukafikiri kwamba kilikuwa ni kidogo, lakini kinakaa na kitabaki kwenye moyo wangu siku zote za maisha yangu. Ndio kitu hicho. Lakini kitu kingine ambacho natamani kuambia watazamaji wanaonitazama hapa sasa hivi, inawezekana kuna mtu amepata imani akapitia misukosuko. Kuna watu wamefungwa kwenye miti, kuna watu wamenyimwa ada za shule, kuna watu wamefukuzwa nyumbani, kuna watu hawaelewani na wazazi wao. Wengine tunafahamiana, tunakutana, tunatiana moyo. Anakuuliza wewe Jenifer, kwako ilikuwaje pakawa palaini hivyo na mimi nifanye? Ni Mungu tu, tuwaombee. Kama ni kijana, waombee wazazi wako, waombee ndugu zako. Kuna siku moja tu, yaani hiyo siku haina jina wala haina tarehe. Siku moja tu utasikia tu hivi hivyo vitu tunavyojifunza, tufundishe basi na sisi. Ukishasikia hiyo sentence usiache, kanyagia hapo natembea. Wafundishe, wape kila kitu ambacho unaweza kuwapatia, na wao siku moja watakuja kushuhudia hapa kama sisi tunavyoshuhudia.
Amina. Ni kushukuru sana Jenifer Mrema kwa siku ya leo, kwa muda wako. Nishukuru pia kwa ushuhuda huo. Ndio tangu mwanzo niambia mtazamaji, inawezekana leo ukamwona kivingine, maana amekuja kitofauti kidogo. Asante kwa ajili ya ushuhuda. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kufikia hapa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nimetumaini kwamba utakuwa umepata kubarikiwa na kitu fulani kutoka kwake, na ni kushukuru kwa muda wako. Niwashukuru wote ambao mmefuatilia kipindi hiki, nimshukuru mgeni wangu, lakini kabla sijakuaga hapa, mgeni atatufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine hii ambayo umetupatia. Tumekutana hapa kwenye kipindi cha Shuhuda. Tumemaliza kipindi hiki, lakini tunaacha tafakari kwa wanaotazama na kusikiliza. Inawezekana kuna kijana ambaye anapitia changamoto, kuna mama ambaye anapitia changamoto kwa mume wake na watoto, kuna baba ambaye anapitia changamoto kwa mke wake vile vile. Kwa namna nyingine yote ile, Yesu uweze kuwasaidia, watoe kwenye hiyo changamoto, wanasue kwenye hayo matatizo. Lakini Yesu wafanye waweze kujifunza taratibu na waweze kujua neno lako. Taratibu kwa hakika ndiyo njia ambayo ni sahihi. Na siku moja tukafurahie pamoja nao na tuka kushukuru kwa sababu umefanya tena. Tunapomaliza kipindi hiki kwa saa hii, Yesu, tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Na hadi kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Uwe na wakati mwema.